Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza, karibu sana. Harmonize ameweza kutangaza nia ya kugombea ubunge katika jimbo la Tandahimba. Kama unavyojua, msanii huyu ana ndoto kubwa ya kufanya hivyo, lakini leo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kutoa maoni yake hayo na kuweza kuwapa mashabiki zake taarifa kuhusiana na kile anachokiona siku za usoni. Kama unavyojua, Harmonize kipindi cha Magufuli aliwahi kukutaniwa na Magufuli na kuulizwa kama vipi aweze kuchukua jimbo la Tandahimba, lakini kwa bahati mbaya yeye hakuwa mpenzi wa siasa. Lakini sasa nisikupotezee muda, Harmonize masaa 7 iliyopita aliandika hivi kupitia Insta story yake. Ngoja nikusomee utaelewa alichokisema. Aliandika, bunge lijalo tamu sana, akacheka. Can't imagine unyamwezi utakuwa mwingi sana. Acheni kukalili, nachukua jimbo kwa ridhaa ya CCM. Nawakaribisha wana Tandahimba na ngoma zinatoka mfululu. Tandahimba ndio wilaya yenye vyanzo vya maji vingi kuliko zote Tanzania. 1 Chitoholi, 2 Nakayaka, 3 Mahuta Shimoni, 4 Milidu, 5 Michenjele, 6 Mnyawa. Ila kwa bahati mbaya sana mbunge aliyekuwepo sina hakika kama ana namba za kaka yangu Mheshimiwa Juma Aweso. Sijaweka mipango yoyote ya kuchaguliwa. Simfahamu mpendwa mjumbe yoyote. Nataka wanaTandaimba wanichague kwa haki, maana kuwa mwakilishi wao ni jukumu nililowaachia wanaTandaimba wenzangu, wakashindwa kulifanya kisawasawa. Inshallah nitawaambia lini nachukua fomu. Nitatembea kutoka Mtwara mjini kwa mguu mpaka Tandahimba hadi Newala kumsalimu mzee wangu Mkuchika pamoja na wana CCM wenzangu, wazawa wenzangu wa Mtwara, huku tukiliimba jina la rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan mitano tena. Karibuni sana. Best Couple featuring King Rudy tonight, another African hit. Hapa sasa ukitazama kwa umakini zaidi ni kwamba anajaribu kukosoa maendeleo ya aliyekuwepo mbunge kule Tandahimba, akisema kwamba ndio wilaya inayoongoza kwa vyanzo vingi vya maji, lakini kwa bahati mbaya na hakika kama aliyekuwepo ana namba za Aweso ambaye ndio waziri wa maji. Kwa ameweza kutaja hivyo vyanzo vya maji, kwa mfano Chitoholi pale kuna Nakayaka, kuna Mahuta Shimoni, kuna Milidu, kuna Michenjele, kuna Mnyawa. Unaona, maana yake hivyo vyanzo vyote ni vyanzo vya maji. Lakini pia ukiangalia pia katika maneno yake kwa umakini hapa, anasema hajaweka mipango yote ya kuchaguliwa. Maana yake hatofanya zile rafa anazofanya wengine, pengine kwa ajili ya kuweza kujipatia kula kwa njia labda mkato, watoa pesa kwa wajumbe. Na hapo ukisoma vizuri anasema kwamba hana namba na wala mfahamu mjumbe yoyote, ila yeye anawaachia wanaTandaimba wamchague kwa haki, kwa maana ya kwamba jukumu la kumchagua mbunge wa Tandahimba liko kwa wanaTandaimba, kwa wenyewe wanamfahamu nani kiongozi wao. Lakini pia akatoa ahadi akasema atawaambia lini atachukua fomu, lakini atatembea kwa mguu, ahadi yake kutoka Mtwara mjini kwa mguu mpaka Tandahimba hadi Newala kumsalimu mzee Mkuchika. Huyu alikuwa ni kiongozi wa serikali pamoja na wana CCM wenzake na wazawa wa pale Mtwara, huku tukiliimba jina la rais. Kwa hiyo ukiangalia vizuri hii posti unaweza kuichukulia kiutani utani kwamba pengine labda anataka pengine kuchukua jimbo, labda yuko serious ama hayuko serious, lakini kwa namna moja ama nyingine amejaribu kuwapa watu somo kidogo kwamba yeye pia kwenye siasa yumo, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Harmonize anatamani pengine kugombea, na inaweza kusema hivyo kwa sababu ukiangalia kwa makini anataka kugombea ubunge na amewachia wana Mtwara. Sasa baada ya maoni hayo bwana ya Harmonize, mmoja akasema kuandika ni changamoto. Je, kutunga sheria na kuelekeza serikali anaweza kukalili ndio nini tena?
Kwamba hata kuandika anashindwa, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine anasema kwamba anatamani kugombea hilo au sio, hilo jimbo au sio, na sio mchezo kugombea bwana jimbo la Mtwara, inabidi ajipange kwelikweli, lakini na imani uwezo wanao, na kwa namna moja ama nyingine anaweza akafanya kitu. Lakini pia tunaona pia mashabiki pia wameweza kumpa baraka zote. Kama ataweza kufanya hivyo basi itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu ukizingatia katika watu ambao wanatamani kuona akifika mbali ni mashabiki zake, wanatamani kuona akifika mbali kuweza kuchukua jimbo pengine, lakini sidhani kama ndo mambo yake, lakini inavyoonekana anatamani sana kuchukua jimbo pale Mtwara, na wanatandaimba wameelezwa hivyo. Kama unavyojua ni msanii na anasema atatoa ngoma mfululizo. Nadhani ni sherehe pengine za uchaguzi na vitu kama hivyo, lakini ukitazama kwa makini kabisa ni kwamba Harmonize ni kama anataka kuja kutoa hit song. Hit song ambayo itashirikiana na King Rodi, na kuna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Harmonize sasa hivi anataka kuja kubadilisha game ya Bongo Flava, na tunaona wadau mbalimbali wa hapa na pale wamekuwa wakilizungumzia hili jambo kuhusiana na yeye kuchukua mikoba au kuchukua mitano tena katika jimbo la Mtwara. Nikipitia katika page ya Rick Media wanasema mnatuona wananchi kama wajinga, sio eti itakuwa unyama. Watu wanataka viongozi wanaotatua changamoto majumbani, wewe unazungumzia unyamwezi. Mwingine sema eti nawakaribisha, he aibu, mtu hajui hata kutofauti kati ya kukariri na kukalili, aje awe mbunge? Haiwezekani. Yeah, mwingine anasema mtu hajui kutofautisha matumizi ya L na R then anataka kuwa mbunge. Tizi bado tuna safari ndefu sana. Mwingine akasema fanya muziki, achana na siasa, ukiingia huko na muziki ndi umekufa, utakuwa sio hamo yule ulifuate miemko kwa makiki, kila kitu kina wenyewe. Kuna wakati bwana inabidi utafute kile kitu ambacho ni professional nayo. Mwingine sema mbunge gani hata kuandika Kiswahili hajui. Sema mbavu ana mbwembwe sana. Mwingine sema atachukuaje jimbo na kashindwa kumchukua Kajala? Unachukuaje jimbo na umeshindwa kumchukua Kajala? Tunajua wanatumika wao ili kuzuia nafasi za watu wenye viongozi wema kutopata nafasi. Ndio maana uchaguzi uliopita tunaona mengi wajinga wakichukua fomu za kugombea ili kuzuia wenye nia thabiti, ila tunasemaje, ipo siku mtashangazwa. Kwa hiyo sina mengi, ni kuachia wewe kama shabiki, una lipi la kuzungumza? Dondosha maoni yako chini na subscribe.